Tuna changamoto kubwa sana la mito yetu ndani ya wilaya ya Kinondoni, na changamoto hiyo inatengenezwa na mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza linalotengeneza changamoto hii ni shughuli za binadamu ndani ya mto. Tukianza na mto Mbezi au wengi wanauita mto Kawe, ule wenye daraja la Malecela. Ukitoka pale unakuja kuna mto mdogo pale katikati unaitwa mto Ndumbwi. Ukitoka mto Ndumbwi unakuja huu mto Salasala au wengine wanauita mto Tegeta. Ukitoka huu kuna mto hapo unaitwa Nyakasangwe, na mwishoni kule mbele kuna mto unaitwa mto Mpiji. Hii ni mito ambayo inapita katikati ya maeneo yenye makazi ya watu. Ukiangalia upana wa huu mto ni zaidi ya mita 250 300. Upana wa mto unatakiwa kuwa 60 kwa 60. Tunatenda haki kwa namna gani hapa? Kama maji yatachepuka yataenda kufuata mtu aliyo nje ya mita 60. Sasa sisi tuna dhamana ya kulinda haki za wananchi wetu wote. Kama huyu anataka kutafuta fedha kwa kutumia utoaji wa mchanga kwenye mto, ni lazima na sisi tumlinde yule anayekaa pembezoni ya nini? Ya mto. Kwa hiyo tunachofanya hapa ni kutengeneza haki na wajibu. Sasa bahati mbaya sana hapa kuna makundi mawili. Kuna kundi la kwanza la watu wanaonufaika na utoaji wa mchanga kwa kutumia mashine na wengine wanatumia mikono. Wote hawa wanachotaka ni mchanga. Tofauti ni namna wanavyochimba. Na wote wanafanya uharibifu. Sasa tukaamua kuanzisha utaratibu wa kufanya nini? Rehabilitation. Tunafanya marekebisho ya river terrain. Alafu tukishafanya marekebisho tunapanda magugu, mianzi na miti inayoshika ardhi ili kuzuia mmomonyoko. Alafu turatibu utaratibu wa kuwaruhusu watu kutoa mchanga ili kuondosha athari, kwa sababu pia mchanga ukijaa sana una athari, maana yake unapandisha flow ya maji juu. Flow ya maji ikipanda maana yake inatawanyika zaidi. Sasa wakati tunafanya haya, ilikuwa ni lazima kwanza kuzuia shughuli yoyote kwenye mto, tufanye tathmini ya athari. Tathmini ya athari, tuliunda timu ilikamilisha mwezi wa 12. Walivyotukamilishia tathmini ya athari mwezi huu wa kwanza, tukaanza mjadala na wale waliokuwa wamepewa kandarasi za kutoa mchanga kwenye mito. Tumekubaliana nao, na unaona kundi kubwa hapa, asilimia 99 ya watu waliokuja kufanya kazi ya kupanda mianzi. Niliagiza kila mtu anayejiita mkandarasi aje na watu 10. Mimi sikuita mtu mwenye chepe au mwenye mashine, nilisema mwenye kibali cha nani? Cha bonde. Na bonde ndio wameniletea. Waliponiletea orodha nimewaita wote, wameitwa ofisini kwangu, tukakaa pamoja na kamati ya usalama ya wilaya, tukafanya tathmini. Sasa shida yangu mimi, hawa wanalalamika kwamba wao wachepe wametengwa, bonde wanawatambua. Sasa bonde mbona hawakuwaleta kwangu ili na wao tuwajadili, tuwape majukumu ya kufanya kurekebisha mto? Kwa sababu kwanza nataka mchanga usiondolewe kama sehemu ya uondoaji wa uchukuaji wa mchanga kibiashara. Tuutoe mchanga tunapoona kuna ongezeko la kujaa kwake, tuondoe ili turuhusu maji ya flow bila kudisturb wananchi wanaokaa pembezoni ya mto. Lakini na huyo anayetoa ahakikishe anafanya marekebisho ya kingo za mto na kupanda magugu, mianzi na miti. Na nikuhakikishieni hata haya magugu, mianzi mnaona inakatwa hapa, yote imeletwa na hao wakandarasi. Sijanunua, niliagiza siku hiyo nikasema anayekuja pale na watu aje pia na cha kupanda. Wakandarasi baadhi, najua sio wote, najua kwa majina walioleta, na wengine tutaendelea kubanana hivyo hivyo taratibu. Tutapokuwa na fursa ya kutoa mchanga, tutawaruhusu wale ambao wamewajibika kufanya marekebisho ya kingo za mito. Kwa hiyo hilo ndio kubwa, na kwa kweli mimi ni wa encourage nyinyi muwe wa chepe, muwe wa mashine, muwe wa nini. Sisi tunachotaka kwanza ni kuboresha kingo za mto ili tusaidie wananchi waliopo pembezoni na ya mito husika. Alafu baadaye sasa kama kunatokea fursa ya kupunguza kiwango cha mchanga kwenye mto, tuwaruhusu mpunguze kiwango hicho cha mchanga. Asanteni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia Njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.